Mtaalamu wa habari na mawasiliano kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na vile vile ni mratibu wa mafunzo haya ya waandishi wa habari kuhusu usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya 2022. Hapa mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa moja mbili tatu, tunaanza tena. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. Utakumbuka tarehe 31 Oktoba mwaka 2022 wakati Mheshimiwa Rais anazindua matokeo ya mwanzo ya sensa, alizindua vile vile mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. Na mwongozo ule madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba matokeo ya sensa yanatumika kama kwa mujibu wa lengo la matumizi ya kufanya sensa. Na lengo la kufanya sensa ni kupata takwimu ambazo zitasaidia katika kupanga na kutathmini mipango ya maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Kwa maana hiyo tuko hapa kusambaza matokeo ya sensa, lakini vile vile kuwaongezea uwezo au kuviongezea uwezo vyombo vya habari namna ya kuchambua na kufanya uchambuzi pamoja na kuelimisha namna ya kupata matokeo ya sensa. Kwa hiyo tunapoelimisha vyombo vya habari ni kwa ni rahisi wao kufikisha matokeo yale kwa urahisi zaidi, kwa lugha zaidi na kwa lugha nyepesi zaidi kwa wananchi, kwa sababu si wananchi wote wana ujuzi wa kutumia takwimu. Kwa hiyo wao tunafanya mafunzo kwa waandishi wa habari, kwanza kujua namna ya kuyapata, lakini vile namna ya kuchambua na kuweza kuyatoa tukapata ule ujumbe wa matokeo ya sensa kwa wananchi ili yaweze kuwa na athari zile ambazo zinatakiwa, kwa kutoa matokeo chanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama ulivyoona tumesema kwamba tumehimiza sana, baada ya mafunzo haya tunategemea kwamba vyombo vya habari vitachukua nafasi yake, kwa maana ya kwamba ya kutoa matokeo, lakini sio kutoa tu kwa kutaja namba, lakini kukusanya wataalamu mbalimbali waje wazungumzie kuhusu matokeo ya sensa, yana ujumbe gani kwa maana ya elimu yetu, yana ujumbe gani kwa maana ya uchumi wetu, yana ujumbe gani katika mipango yetu ya afya, yana ujumbe gani katika mipango yetu ya kupata elimu, yana ujumbe gani katika mipango yetu ya kitaifa ya kupata nishati. Kwa sababu sasa tunaelekea tuko milioni 61, lakini miaka 20-30 ijayo tutakuwa milioni 100 tunaweza kufika. Kwa kama inavyoonyesha. Kwa hiyo maana yake lazima tujiangalie vizuri katika namna ya matokeo haya yana ujumbe gani hasa kwa mtu mmoja mmoja, lakini kama taifa tunakwenda tunaelekea upande gani. Na kama unavyojua sasa hivi tumefikia tuko ukingoni mwa utekelezaji wa dira ya 2025 na tuko kwenye maandalizi ya dira 2050. Kwa matokeo ya sensa ni jambo muhimu sana kutuongoza sisi namna ya kutoa, tunataka Tanzania tunaitaka katika miaka 50, miaka 2050 itakuwa vipi. Kwa hiyo ni fursa kwa waandishi wa habari kutumia matokeo haya kuelimisha wananchi, lakini hata wao wenyewe waandishi wa habari kutoa mawazo yao au mapendekezo yao ya namna ya tunaweza kutumia takwimu zetu kujua huko mbele tunataka nini.
Kama hivi ilivyo tunaelekea katika uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo, lakini haya matokeo ya sensa yatasaidiaje katika kuhakikisha uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo?
Sasa hiyo ni vyombo vinavyohusika na uchaguzi, lakini mimi kama jana nilikuwa na mada moja sema matokeo ya uchaguzi, yani matumizi ya matokeo ya sensa. Tulionyesha kwamba pale kwamba inasaidia kufahamu wapiga kura ni wangapi, na katika mara ya kwanza katika nchi yetu mara hii tutajua na uwezo na kuwa na matokeo ya sensa yatakuwa yanatolewa katika ngazi ya chini ya utawala. Kwa mfano katika miji kutakuwa ngazi ya mtaa, na katika ngazi ya vijijini ngazi ya vitongoji. Kwa maana yake ni kwamba wale wanaojihusisha na siasa kama ni vyama vya siasa au watafiti katika mambo ya siasa na uchaguzi, basi wanaweza kuangalia namna gani mwenendo wa wapiga kura wako wangapi na wako wapi, na kupata habari zaidi kuliko chaguzi za nyuma. Kwa maana yake mara hii wanaoingia kwenye siasa watakuwa na uwezo mzuri wa kujiandaa zaidi kuliko miaka ya nyuma.
Kupitia haya matokeo ya sensa kwa mashirika, kwa sekta, je, una wito gani?
Kwanza kwamba matokeo haya ya sensa ni ya watu wote, kwa sababu tulikutana wote tukafanya uchaguzi, tukafanya sensa ili kupata matokeo. Na matokeo haya ya sensa kama ilivyo takwimu nyingine si kwa ajili ya serikali, ni kwa ajili ya watu wote. Ndio nilisema pale katika matumizi moja hapo ni katika ngazi katika uwekezaji. Na kuona kwamba takwimu za sensa zinasaidia uwekezaji katika viwanda, iwe ni huduma na mambo mengine, lakini vile vile katika huduma za jamii na vile vile katika kufanya tafiti mbalimbali kwa watafiti, kwa sababu mle tumesema kwamba matokeo ya sensa ni kama tumepiga picha, tumeeleza hali iko hivi, lakini hatukueleza kwa nini iko hivyo. Kwa sababu tunahitaji kuwa na watafiti zaidi kusema kwenda kufanya tafiti nyingine za kina. Na ndiyo maana ni moja katika malengo ya mwongozo wa kitaifa matokeo ya sensa, kwa maana tunataka katika kipindi cha miaka 10 ya utekelezaji wa mwongozo huu, hizi tafiti za kina za kuangalia changamoto zinazokabili maendeleo zinazokabili wananchi wetu zifanyiwe utafiti na zipatie majibu, isaidie serikali kuchukua hatua zinazostahili.